Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vinadhibiti karibu nusu ya Artemovsk, Kiukraine wanaita Bakhmut. Yan Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin, alisema Jumanne. Anasema silaha zetu, magari yetu na askari wetu tayari wako mjini, wanadhibiti karibu nusu ya Artemovsk, alisema kwenye kituo cha habari cha Russia 24. Artemovsk ipo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Donetsk People's Republic. Vita vikali kwa jiji vinaendelea. Kwa mujibu wa ripoti za hivi punde, vikosi vya Urusi vimekata au kuchukua chini ya udhibiti wa moto barabara zote za lami kuelekea mji huo. Majira ya masika na matope yanazuia kwa kiasi kikubwa uwasilishaji wa vifaa kwa wanajeshi wa Ukraine mjini. Kwingineko ni kwambie, amri ya jeshi la Ukraine inaimarisha upangaji wake wa vikosi huko Artemovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk ili kuzuia vikosi vya Urusi kuzingira kabisa mji huo. Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk amesema Jumanne. Anasema amri ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine inajaribu kuzuia kuzingirwa kamili kwa Artemovsk. Ndio sababu wanasambaza tena vitengo vilivyo tayari kwa mapigano magharibi mwa mji. Nafasi katika eneo la barabara za usambazaji zimeimarishwa, alisema akitoa mfano wa ujasusi wa Urusi. Marochko pia alibainisha kuwa vikosi vya Ukraine viliongeza operesheni ya mizinga na vilikuwa vikiwashambulia wanajeshi wa Urusi kutoka mji wa Chasov Yar. Siku ya Jumatatu, mwanzilishi wa Wagner PMC Yevgeny Prigozhin alisema kuwa jeshi la Ukraine litapigania Artemovsk hadi mwisho wa uchungu. Kamandi ya Ukraine iliunda vikundi vinne vya vikosi kuzuia wanajeshi wa Urusi. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Ukraine lilifanya mashambulizi 26 makombora katika siku iliyopita na kufyatua risasi 140 kwenye eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na uratibu wa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema kwenye taarifa yao Jumanne. Ujumbe huo uliripoti mashambulio 26 makombora yaliyofanywa na wanajeshi wa Ukraine katika masaa 24 yaliyopita. Mashambulizi hayo yalihusisha milimita 130 na 152 mm na 155 na roketi 10 yalisababisha raia watatu kujeruhiwa. Donetsk, Gorlovka, Panteleimonovka na Yasinovataya ziliwaka moto. Kwingineko, serikali ya China haijawahi kutoa silaha kwa pande zote zinazohusika katika mgogoro wa Ukraine na inapinga majaribio ya kuhamisha uwajibikaji wa mzozo huo pamoja na vitisho dhidi ya Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang amesema Jumanne katika mkutano wa kila mwaka na waandishi wa habari kando ya kikao cha bunge la wananchi. Anasema China haikuachilia mzozo huu na haikuwa mshirika wake na haijawahi kutoa silaha kwa upande wowote kwenye mzozo huo. Kwa nini dunia inajaribu kuhamisha jukumu kwa China? Inakuja kwa vikwazo na vitisho, haikubaliki kwetu, alisema. Kwingineko, China inasema haielewi ni kwa nini Marekani inaitaka China isiipe Urusi silaha, lakini wakati huo huo inasambaza silaha kwa Taiwan. Waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang amesema Jumanne. Anasema watu wa China wanauliza maswali ya busara. Kwa nini Marekani inapiga kelele kuhusu kuheshimu uhuru na uadilifu wa eneo linapokuja suala la Ukraine, lakini kusahau kuheshimu uhuru na uadilifu wa eneo la China linapokuja suala la Taiwan na China? Mkono wanaomba China isiipe Urusi silaha, lakini kwa muda mrefu wamekuwa wakiuzia Taiwan silaha kinyume na makubaliano ya Agasti 17, 1982. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa China, Marekani inapaswa kuheshimu mamlaka na uadilifu wa ardhi ya China katika suala la Taiwan ambalo ni msingi wa uhusiano kati ya China na Marekani. Kwingineko, mgogoro wa Ukraini inaelezwa kwamba ni janga ambalo lingeweza kuepukika. Waziri wa mambo ya nje wa China anaongeza. Anasema mgogoro wa Ukraini ni janga ambalo lingeweza kuepukika. Qin Gang alisema kulingana na yeye, ukubwa wa shida ni somo la kusikitisha kwa kila mtu. Mgogoro wa Ukraini kimsingi ni matokeo ya mkanganyiko wa janga katika usimamizi wa usalama wa Ulaya. Pia amesisitiza kuwa China siku zote imekuwa ikiunga mkono mazungumzo na kupinga vikwazo vya upande mmoja. Nchi hiyo pia ilitaka kupunguza mvutano badala ya kuongeza mafuta kwenye moto huo. Kwingineko, Ukraine inatayarisha hifadhi mpya kupeleka Artemovsk, mji unaojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut, licha ya hasara kubwa inayopata huko kila siku. Kwa kuzingatia hasara vikosi vya kijeshi vya Ukraine ni mamia kila siku ya wanajeshi wao wanauawa, na mambo hayaonekani kwa mazuri kwao kwa sasa. Wanatupa akiba huko ndani, wanaandaa hifadhi mpya, sasa wamehamishia kikosi kipya huko, Lakini swali ni je, wataipelekaje huko kwenye barabara zinazodhibitiwa na mizinga ya Urusi? Hilo ni jambo la kujiuliza. Ila nikwambie tu hatujamaliza. Tutakupa updates zote ya kile kinachoendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba yake Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.